Inatosha, inatosha. Shida unazopitia inatosha, inatosha, inatosha. Mapito unayopitia inatosha. Ni ngumu sana kuelezea malezi ya mama kwa mwanae. Mama anapomuona mtoto wake akilialia, hawezi kuvumilia, lazima tamuuliza, nini mwanangu? Hey, inakuwaje wewe mama unamtupa mtoto? Unajua kesho ni nani? Usilie kuachwa na mama yako, utakuwa. Neema ya Mungu ipo juu yako, utakuwa na utaishi salama. Kuishi kwangu hey, Mungu ameniona. Kutembea kwangu hey, Mungu ameniona. Kuimba kwangu hey, Mungu ameniona. Usidiriti kumwacha mtoto kwa sababu kesho yake huijui. Inawezekana kesho akaja kawa mbunge, huenda kawa rais, eza kawa waziri mkuu. Yote hayo ni mipango ya Mungu, yanaweza kuja kutokea. Kama mama umemtelekeza mtoto wako, baba umemtelekeza mtoto wako, inawezekana baadaye sija kawa msaada kwako, utakaa na kulalamika. Badilika kama ulikuwa na nia hiyo, acha, kwa sababu hujui kesho yake mtoto huyo. Mwombee kwa Mungu amtunze ukiwa naye. Maisha yasikupe changamoto kusababisha kwamba wewe uachane na mtoto wako. Hapana. Mshukuru Mungu kwa kila jambo linalokukuta, kwa sababu wewe hiyo ni changamoto yako, kabiliana nayo. Usikate tamaa, mwamini Mungu anaweza. Katika shida yako mwamini Mungu anaweza. Katika mapito yako mama yangu, mwamini Mungu anaweza. Changamoto ulio nayo baba yangu, mwamini Mungu anaweza. Maisha magumu nayopitia kaka yangu, mwamini Mungu anaweza. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usifikirie changamoto ulizo nazo. Yupo Mungu anaweza kuzitatua shida zako, mwamini yeye.